22 baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Tayari conversation ilikuwa imeshaanza ndani ya studio hapa, na tukiwa naye Mheshimiwa Robert Basil ambaye ni mbunge wa Yatta. Ulikuwa unasemaje, Shugati? Ulikuwa unasemaje vile? Unaambia mweshi?
Nilikuwa nimesikia bite yake Caleb Amisi over the weekend akiongea na akisema kwamba sasa hivi hakuna mtu ambaye tunaweza sema anaweza kumsumbua His Excellency William Ruto come 2027. Akasema Kalonzo bado sana sana sana. Ndio alikuwa anajaribu ku brainstorm tu na mheshimiwa hapa, anamwambia unaonaje maoni ya Caleb? By the way, ukipima ni ukweli. Kuna mtu kweli ambaye anaweza kumsumbua William come 2027?
Kwa nini? Si Kalonzo Musyoka yuko. Na unajua sasa by the way walikuwa hapa. Walikuwa hapa nini SG wa Jubilee ambaye ni Jeremiah Kioni, na tulikuwa naye pia Eugene Wamalwa, na akasema sisi going forward ama going to 2027 we will support Kalonzo Musyoka. So he's the flag bearer wa ule upande mwingine wa Azimio
Kuwa flag bearer ni moja, maana hata nini pia atakuwa Wajackoyah labda.
Nani?
Je, atamsumbua? Anaweza kumsumbua?
Kwa nini? Kwa nini asimsumbue mweshi?
Ile kitu watu wana, ile naweza mwambia Caleb. Na kwanza niwasalimie habari ya asubuhi.
Mzuri sana mweshi.
Wanaotusikiza mahali walipo. Caleb nafikiri alizungumza kwa sababu labda kuna mtu amemuona akampa kitu. Ameonyeshwa akaambiwa ongea venye usarabatishe ule muungano. Hakuna mtu anajua, kila mtu anajua sasa hivi Wakenya wamechoka. Na kwa sababu Wakenya wamechoka, mtu yeyote ule ambaye Wakenya watamuunga mkono huenda akawa rais mwaka wa 2027. Na hiyo ndio nasema ukisikia Caleb, ule jamaa mtu ameenda akamuona akamwambia wewe ongea hii haribu, unaona? Kwa sababu ukitembea kama wewe saizi unakatwa pesa ya nyumba. Hiyo nyumba hujui iko wapi. Saizi wameanzisha bima nyingine wanaita SHIF, SHA, hata watu wa Nairobi wanaita shisha. Sasa unashindwa ile bima ya zamani NHIF. Tatizo ama makosa yake iko wapi? Inafanya kazi, unapeleka pale inatambuliwa na hospitali. Hii kitu ingine wanaleta, daktari anakuambia kama uko na hiyo shisha, hiyo SHIF, hiyo shisha, lipa cash. Sasa mambo kama hayo tayari kila mtu anauliza siku inafika lini? Huyu jamaa tu tumung'oe. Kwa hivyo huwezi sema ati Kalonzo hawezi, sijui nani hawezi. Ni wananchi ambao kwa sasa hivi wanahitaji mtu ambaye anaelewa matakwa yao, mtu ambaye anaelewa Kenya inataka kwenda wapi, mtu ambaye akisema anatenda. Sasa hizi unaona airport. Airport yetu tayari imeuzwa. Ukiuliza ndio uweze kufanya ile privatization.
Imeuzwa kweli?
Si washa mkataba tayari wao, huyu jamaa amesaisha, ameingia kwa mkataba. Sasa ukiuliza swali unajiuliza JKIA, hakuna siku tumeambiwa ina operate at a loss. Inafanya kazi, inaleta faida. Sasa kwa nini uprivatize? Privatization inakuja wakati ambapo kama ni shirika la serikali linafanya kazi kwa loss. Hii inafanya kazi kwa faida. Kwa nini unataka kuipeana kwa watu wa kibinafsi waweze kurun? Unaona, hao ndio mambo ambayo tunasema mambo haya yote ukijumuisha kwa pamoja yanafanya Wakenya wanasema huyu jamaa afadhali tu tubadilishe na mtu mwingine. Na hiyo tuliona wakati Moi alikuwa rais kwa miaka 24. Wakati wa Kenya waliamua ilifanyika namna gani? Uliona tukaweka Kibaki pale. Kwanza Kibaki alikuwa na ajali. Hakuna mtu alijua kama Kibaki atakuwa rais. Lakini Wakenya wakaamua kwa sauti moja. Kibaki akapewa kura zote nyingi sana za Wakenya akiwa bado akiwa kilema, ndio alikuwa amepata ajali. Kwa hivyo Caleb nataka kumwambia ni rafiki yangu, lakini akikula akule, lakini asiongee mambo ya kupotosha Wakenya.
Okay. Nafikiri kulikuwa na Swala ambalo liliangaziwa juzi ya kwamba na upande huo wa Azimio la Umoja One Kenya, ya kwamba kina Kalonzo Musyoka wanasema ya kwamba we are not part of Azimio, tunataka kujitoa katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Msikilizaji, kama ndo mwanzo unajiunga nasi, na kukumbusha tu ya kwamba ndani ya studio zetu asubuhi ya leo kwenye Bunge la Maisha tuko naye Mheshimiwa Robert Basil ambaye ni mbunge wa Yatta. Yes, Mhesh.
Asante.
Mnajitoa kwenye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya.
Azimio wakati ODM walikimbia wakajiunga na serikali. Hiyo ndio ulikuwa mwisho wa Azimio.
Hawakujiunga na serikali, wanasema ya kwamba ni experts tu kadhaa ambao walienda.
Sasa ni jina tu. Hatuhitaji mtaalam kwenda kufanya utafiti uweze kusema kwamba hawa watu tayari wako kwa serikali. Angalia sasa hivi tuko na wabunge wale walikuwa wakubwa kwa cheo kwa upande wa ODM. Sasa hivi ni mawaziri kwa serikali ya Kenya Kwanza. Ukiangalia pale mbungeni, ule tunasema ni mkubwa wa upinzani ama minority leader. Juzi si alikuwa anapiga debe, anapiga kura kwa upande akiwa wameshirikiana na serikali kumtoa Gachagua. Kwa hivyo ukiona wote wana, yani mambo yote ya serikali wanaunga, hiyo ni kumaanisha nini? Ni kusema ODM tayari wako kwa serikali. Na hiyo Azimio ilibaki.
Wenyewe wamesema tumetuma experts tu, mheshimiwa, tumetuma experts tu, experts kadhaa.
Hapana, hapana, hapana. ODM waliingia serikali wakati Gen Z, ulisikia walikuja mbunge wakajaribu kusema mambo yashuke, vitu vya bidhaa viende chini. Wakati huo ndio ODM walikimbilia pale. Na kwa sababu tayari unajua kinara wao wanapenda sana, kipia akiona nafasi ambayo inaweza mfaidi, akaingia pale akafaidi. Na ndio nafasi nne zikatengwa na zikapewa watu wa ODM. Kwa hivyo huwezi simama ukasema kwamba ati ODM bado wako kwa upinzani. Mtu ambaye anaongea akisema ODM wako kwa upinzani, huyo ni mtu tayari ni kama haelewi mambo vile anavyoendelea.
Okay. Kwa hivyo wao wako serikalini.
Wako kwa serikali kabisa.
Kwa hivyo
So lazima tuwe na outfit mpya ambayo tayari wakati ukifika viongozi wetu wataweza kuitangaza kwa Wakenya, wajue ndio outfit ambayo tayari limeundwa kuweza kupeleka Kenya mbele.
Ambao hii outfit ndo hii ambayo tumeiona kwamba itakuwa na Riggy G, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa.
Itakuwa na watu wengi bado, na wewe pia utakuwepo.
Unataka kuniingiza kwenye hii outfit mwesh?
Wewe tayari utakuwepo. Mkenya yote ambaye anataka serikali ambayo inahudumia watu bila ubaguzi atakuwa kwa hiyo outfit.
Nitakuwepo pia mimi. All right. Okay. Mwesh, wacha tuje katika eneo bunge lako, na of course kuna mengi ambayo amekuwa akiendelea, including swala la kwamba kuna motion ambayo amepeleka katika bunge la Senate, Senator Karagwa, Senator Karagwa, yeah, na anasema ya kwamba we need to merge hizi, I mean, hii mifuko ambayo iko including bursaries, badala ya kwamba tuko na governors bursary, muko na CDF ambao pia mnapatiana bursaries, hizi zote tutaweza kuzimerge kwa mfuko mmoja. Maoni yako kwanza kuhusiana na hilo, lakini kabla ya hapo tuingie pale katika eneo bunge lako la Yatta. What have you done, Mhesh?
Nimefanya mambo mengi sana. Tukianzia na mambo ya elimu. Kama kabla sijachaguliwa, wale tuseme wanafunzi ambao wametoka familia maskini ambao walikuwa wanafaidi na mradi wa basari walikuwa kama wanafunzi 8,000. Kwa sasa hivi ninawapa basari wanafunzi wa kutoka familia maskini 20,000.
Wow.
Nimeweza kuwa na mikutano miwili miwili kwa kila wadi. Niko na wadi 5. Kitambo alikuwa anaweka mkutano moja moja kwa wadi. Na wadi, kwa eneo langu la mbunge ni kubwa sana. So unapata ukiweka mkutano moja kwa wadi, wale ambao hawana fare ama hawana pesa ya kuweza kuwawezesha kufika kwa kituo ambacho basari applications zinafanywa, wanatengwa tu ama wanakero kwa sababu hawana uwezo wa kuweza kufika pale. Wakati niweza kuanzisha mikutano miwili miwili, nikawapa nafasi wale ambao walikuwa na kero kwa sababu ya kutokuwepo na uwezo ama wa pesa kuweza kulipa nauli. Hao sasa nikawapa nafasi ya kuweza kushiriki kwa basari. Na ndio nikatoka 8,000 mpaka napea sasa hii watoto 20,000.
Wow. Na unawapatia ngapi, Mhesh?
Ukiangalia Wale kabisa tunapeana minimum 3,000 kwa sababu shule zile zinaitwa day school, karo ya shule ama ile inaitwa tuition fee ni kama 3,500. Ukipea mtu 3,000, umemlipia karibu asilimia 80. So atabakisha tu hela kidogo na utakuwa tayari hiyo ni njia moja ya kuwafaidi wale watoto maskini ambao ni maday scholar. Kwa sababu tayari mtoto day scholar, ukikosa kumpa ile support, ile itafanyika atakaa nyumbani. Mtoto ule boarder, pesa ikikosekana atakuwa day scholar.
Very true.
Lakini day scholar ako lile inaitwa nafasi ya mwisho. Ukikosa kumpa uwezo atakuwa tu nyumbani, hakuna mahali pengine anaweza. Kwa hiyo boarder anakuwa day scholar, day scholar atakaa tu nyumbani. Ukiangalia mambo ya madarasa, mimi ni mbunge wa kwanza kuweka tiles kwa mashule. Kwa sababu ile floor Mimi nimeweka tiles.
Umeweka tiles kabisa?
Nimeanza tayari, nimefanya madarasa 38. Ukiangalia tayari pia kwa hii serikali tuko na pesa inachelewa sana. Na mbali na hayo, unapata ile kidogo ninapata, ni sahii nafanya modern classrooms. Ziko na tiles, na hata saizi mwaka huu kuendelea naweka wifi kwa mashule pia. Ndio tuweze kulinganisha ama kuweka watoto wa rural schools na urban schools wakuwe wanatoshana. Na ukiweka wifi pia, unakumbuka watoto walipewa tablets wakati wa Uhuru akiwa rais wa nchi. Zile tablets bila wifi hawawezi kuzitumia vizuri. Lakini ukiunganisha na wifi utapata mtoto wa wale wanaitwa wa huko rural homes ama ushago, umemweka kwa kiwango ambacho, kwa sababu tuko dunia ya teknolojia, atakuwa anaweza kuangalia mambo ambayo yanaendelea duniani. Ukiangalia pia kwa mambo ya maji kwa mashule, mi ni mbunge wa kwanza kutoa maji kwa mito nikitumia teknolojia ambayo itumii mafuta, itumii diesel, itumii umeme, inatumia kitu inaitwa gravity, inatumia pressure and volume. Watu ambao walisoma sayansi, kuna kitu inaitwa Bernoulli's principle, ile ya pressure na volume. Sasa nikitumia hiyo ninaweza kutoa maji kwa mto ambao unatiririka kwenda kwa Bahari ya Hindi, naleta kwa shule. Yale maji nikaleta shule pale, unapata yana kama ni mambo ya choo, choo itakuwa choo cha kisasa. Mambo ya miti, unaweza panda miti chakula kama machungwa, avocado, vitu zingine kwa shule. Na hayo inaweza, hiyo miti chakula inaweza tengeneza juice wakati wa ukame, wakati kumekauka, watoto wanaweza tengenezewa juice ambayo itaongeza pia afya yao wakisoma. Ukiangalia pia mi ni mbunge wa kwanza ambaye kuna eneo ambao watu wamefariki sana, watoto wakienda shule wanabebwa na maji. Kama tunavyozungumza, nishawawekea daraja ambayo inaunganisha eneo ama kijiji na shule. Hawa wanafunzi ambao walikuwa wanabebwa na maji ama wanabaki pande hii, wanaweza kuvuka, na mtoto akiumwa, ile hospitali iliyo karibu lazima uvuke huo mto.
They are now safer.
So unapata pia mtoto akiumwa akiwa shule anaweza pelekwa kwa hospitali. So umeunganisha na pia kwa mambo ya uchumi. Hiyo eneo imefungua pia njia, wakulima wanaweza safirisha vitu kutoka kwa mashamba wavuke kwa huo mto kupitia daraja ambao nimewatengenezea kwenda kwa soko. Pia mi nitakuwa mbunge wa kwanza kwa kutengenezea watu wangu registry ya title deeds. Kitambo. Yes, tayari tunazungumza, iko tayari, imetengenezeka, tumeunda, sasa ni kwenda kufungua. Ukiangalia Yatta mahali ilipo, nimekwambia ni kubwa sana in terms of score, in terms of space. Sasa watu wengi wa Yatta wakitaka huduma ya title deed wanaenda mpaka Machakos. Na kutoka Yatta kwenda Machakos mtu atumia nauli kwenda peke yake kama 400, kurudi 400, hiyo ni karibu 800. Ukienda pale unapata msongamano wa watu, watu ni wengi pale, na mara nyingi unapata brokers ambao wanakaa pale, wanaambia mtu ukitaka uhudumiwe kwa urahisi, nipe hii nikusaidie. Sasa wakati nimetengeneza hii registry, title deeds za watu wangu wa Yatta zitatolewa Machakos ziletwe Yatta. Na zitasaidia pia watu wa Masinga, because Masinga pia ni neighboring constituencies. Na hii itakuwa imepunguzia watu huo mzigo wa kwenda Machakos, ile nauli walikuwa wanatumia wataitumia sasa kwa mambo yao ya familia. Pia kama vile tunazungumza, tuko na mpangilio, tuko na serikali kuu ya kutengeneza Huduma Center. Venye tunazungumza, pesa yangu ya Huduma Center kama mbunge nishatenga, na tunaanzisha pia kujenga Huduma Center. Serikali kuu watatuongezea hela ambao Itakuwa juu juu. Ni mpangilio ambao tuko nao na serikali kuu. Tukitengeneza Huduma Center inamaanisha kwamba watu wangu sasa vijana ambao wanahitaji good conduct, wanahitaji mambo kama ya marriage, marriage certificate na vitu vingine ambazo zinapatwa na Huduma Center. Kwa sasa hivi wanatumia hela nyingi kwenda Machakos ama kwenda Thika kuweza kupata hizi huduma za Huduma Center. Tukiwatengenezea pale Yatta, itapunguza pia gharama ambao walikuwa wanapata kutoka Yatta kwenda Thika ama kwenda Machakos.
Hii zote umefanya, Muhesh, kwani?
Kwa mwaka hii nimefanya kwa kipindi cha miaka 2, kwa sababu sasa hivi tuko miaka 2 na miezi.
Kwani hii pesa unatoa wapi, Muhesh, ambao hawa wabunge wengine hawana?
Ni mambo ya kuangalia ile hela uko nayo unaipangilia kwa njia ambayo inastahili. Na pia kwenda kwa maofisi yale ya national, kwenda pale unaomba miradi, unawaambia watu wangu wa Yatta wanalipa ushuru kama wale wengine. Basi kupitia hayo ndio unapata miradi inakuja pale nyumbani. Bado sijaendelea, sijamaliza.
Okay. Bado hujamaliza.
Umeme, kuna baadhi ya vijiji nimewaunganisha na umeme, watu ambao hawajapata umeme kutoka 1963. Na haya tunayafanya kupitia kwenda kwa maofisi, kuzungumza, kufuatilia vitu zako.
In 2 years.
Yes. Na chakula shuleni. Watu wangu, unajua eneo yangu ni eneo ambao ni umaskini na umaskini kwa kiwango cha juu.
Na mara nyingi tunajua hiyo ni kazi ambayo inafanywa na governors kwenye counties.
Counties, unajua mara nyingi ukiangalia katiba ambayo tuko nayo, mambo mengi yalitolewa kwa national yakapelekwa county, lakini kwa mambo ya elimu bado yako national. County hata kwa hiyo umesema bursary kuletwa pamoja. Kwa wale ambao hawaelewi, bursary ambayo inafaa kupeana ya secondary schools. Sasa county na education iko na national, wanafanya kinyume cha sheria kupeana bursary. Kwa sababu bursary inafaa kuwa inapewa watoto wa secondary schools. Na ukiangalia secondary na universities na colleges, hiyo ni national program. Kwa hivyo county kupeana bursary ni kinyume cha sheria. Kwa sababu education ambayo iko devolved ni ya ECD, ile ya shule ya chekechea, wale wako chini pale. Hiyo ndio imekuwa devolved na pale ndio county wanafaa washiriki. Na huwezi pea mtoto wa chekechea bursary. Bursary ni ya watoto ambao wako secondary schools, colleges na universities. Kwa hivyo huwezi niambia county inapeana bursary. It's against the law ama ni kinyume na sheria. Ukiangalia ministry, na ndio nasema mtu ambaye anasema pesa itolewe hiyo kumerge bursary program ati ipewe ministry ni mtu ambaye haelewi mambo yako namna gani. Kabla ya Kibaki kuwa rais wa nchi mwaka wa 2002, bursary na pesa ya kusaidia watoto maskini ilikuwa bado na Wizara Kuu ya Elimu. Lakini hiyo pesa ilikuwa inapeanwa na ubaguzi. Mimi mwenyewe sijaiona.
No.
Hata government scholarship ilikuwepo. Lakini watu ambao walikuwa wanapewa ni wale ambao ni wa either watoto wa wafanyikazi kwa Wizara ya Elimu. Ama ule mwenye kama wewe ni waziri Wizara ya Elimu, anapeana bursary kwa eneo ambalo ametoka. Na ni mambo ya ukabila ambayo ukabila umekithiri, umeingia kwa mpangilio ya kazi kwa njia.
So it is actually happening, mheshimiwa, eh?
Yes.
Ya kwamba kuna ubaguzi na wakati ambapo utakuwa
Kwa sababu ya ukabila ambao tumekuwa nao kuanzia mwaka wa 1963. Kama wewe ni waziri, unasahau kwamba wewe ni waziri wa nchi. Wewe si waziri wa eneo ambalo umetoka.
Yes, very true.
Uwakilishi watu wa eneo lako.
I hope
Lakini unapata waziri ako pale ana mafikira ya kikabila, anafikiria watu wao wa nyumbani. Hata unapata mtu ni mfanyikazi kwa wizara, na kama ni bursary wakati huo anapewa watu ama watoto wake, na yeye mwenyewe tayari ameajiriwa. Hiyo ndio ilifanya Kibaki akatoa hiyo bursary kwa Wizara ya Elimu, akapeleka kwa mradi wa CDF. Na kwa sasa hivi watu wengi wanaweza jivunia kwa kisema mimi nimesomeshwa na bursary ya CDF. Watu wengi wanaweza sema hivyo. Lakini wakati hiyo bursary, hiyo pesa yote ilikuwa na Wizara ya Elimu, wachache walikuwa wanapata.
Kwa hivyo hayo hayaungi mkono ya kwamba wacha members
Hapana. Kama ni kuweka bursary zote pamoja, iwekwe na ipeanwe iwekwe kwa national government CDF.
Ama elimu iwe bure. Ukifanya elimu bure, sisi hatuna shida. Lakini tatizo ni urudishe pesa mahali ambapo ilikuwa kitambo ama hapo awali. Kama vile nimezungumza, hiyo hela yote ilikuwa na Wizara ya Elimu. Watu wangapi wa Kenya ambao walifaidi na basari ya Wizara ya Elimu?
Wakenya kidogo sana.
Wachache. Government scholarship, hata ingine ambayo ina sponsor watoto nje ya nchi, ilikuwa bado na Wizara ya Elimu. Waliokuwa wanaenda ni akina nani? Watu ambao watoto wa wafanyikazi wa Wizara ya Elimu ama watu ambao wametoka eneo ambalo waziri wa elimu ametoka, ndio walikuwa wanafaidi na hiyo basari ama government scholarship.
Jambo la kusikitisha sana. Ananiambia ama ananiuliza hapa ndugu yangu Collins Adede ya kwamba kutoa basari sio shida. Mheshimiwa needs to tell us watafanya vipi kuhakikisha watu hawalazimishwi kuhongana to get the bursary. Na pia watu wanalazimishwa, haswa the poor people are forced to support or to be the supporter of the member of parliament for them to enjoy bursary. How will this stop?
Ile kitu Ile naweza sema kwa Collins, kama kuna mbunge ambaye anafanya hivyo ni mtu ambaye anakosa sana.
Mheshimiwa.
Kwa sababu mimi kama mbunge wa Yatta nawahudumia watu wote walionichagua na wale ambao hawakunichagua.
na ambao hawakukuchagua.
Mimi ni mwakilishi wao bungeni, bila kusema sitawakilisha mtu ambaye ananipinga ama hakunipa kura. Na hiyo ndio inaitwa leadership. Wewe sio kiongozi wa wale watu ambao walikuchagua. Wewe ni kiongozi wa watu wote wa eneo lako. Kama ni mambo ya basari tunafanya wazi. Basari yangu naitangaza wazi. Tunaifanyia kila mtu anakuja pale. Wanafunzi maskini ama ambao wametoka kwa familia ambazo mapato yao ni ya chini, wanajulikana, wana apply, tunawapea bila ubaguzi. Na inakuwa wazi. Na nikimaliza kupeana tunasema pia shule waweke kwa notice board Wale waliofaidi majina yao yawekwe pale kwa notice board.
ya kwamba hawa ndio wamefaidika.
Isikuwe na watu wanaitwa ghost. Usije ukapea mtu ambaye si mwanafunzi. Unaelewa? Na ndio uweze kupata basari pia unakuja na ile inaitwa admission letter. Na pia unaambatanisha hilo ama una attach pia progressive report ya shule, tuweze kujua huyu ni mwanafunzi ambao anaendelea na nini na shule. Usije ukampa mtu basari akiwa amemaliza shule ama akiwa tayari asha drop out of school.
Mweshi, you seem to be very genuine for politics.
Unajua mimi nimefanyia kazi Umoja wa Mataifa na nilikuja kwa siasa kuweza kuhudumia Wakenya. Sikukuja kwa siasa kuweza kujifaidi. Na hapo ndio tunatofautiana na watu wengi kwa siasa. Mimi nilisema sitaendelea nilisema sitaendelea kuhudumia watu ambao sio watu wa ukoo wangu, sio wa Kenya, watu wa dunia mzima, bali watu wangu wananihitaji.
Manake tumezoea wanasiasa tofauti kabisa.
Na hiyo ndio ilinifanya nikatoka kwa Umoja wa Mataifa nije niweze kufanyia watu wangu kazi. Tukienda shule tulikuwa tunaambiwa tunasomeshwa tuweze kufaidi jamii letu, tuweze kufaidi inji letu. Sisi tukikosa kujitokeza, nani atafanyia watu wetu kazi? Hiyo ndio ilifanya baada ya kuhudumia Umoja wa Mataifa inji nyingi sana, ndio nikakuja nikasema ni wakati wangu sasa nije nihudumie watu wangu wa Yatta na sasa wa Kenya. Na hiyo ndio sababu kuu ambalo limenifanya nikaingia kwa mambo ya siasa. Mimi si mwanasiasa, mimi ni mfanyikazi.
Wewe ni mfanyikazi. The general feeling hapa nje ni kwamba kama bunge la kitaifa, as the National Assembly, you have failed Kenyans, mheshimiwa.
That is what people are saying. And the truth is, unajua kuna mambo inaitwa party politics ambayo imeharibu kazi ya mbunge. Mbunge inafaa kuwa independent. Lakini ule uhuru wa mbunge umeharibiwa na mambo ya chama, siasa za chama. Kama kwa sasa naweza kupea mfano. Wakati wa finance bill, mi mwenyewe nilisema baadhi ya mambo ama baadhi ya ushuru tumeweka hapa ni ushuru ambao utaumiza Mkenya wa kawaida. Lakini unapata ule wambunge ambao walikuwa na mafikira kama yangu wanakosa kujiunga na Mkenya kwa sababu chama imesema piga ama unga mkono huu mswada.
Ipite tu.
Sasa unaunga mkono mswada ufurahishe chama at the expense ya ule mtu ambaye alikupa nafasi uweze kumwakilisha. Hiyo ndio mnasema state capture of National Assembly. Kama sasa hivi ODM ambao Ni wengi wa mbunge pale, wambunge ambao ni wengi pale mbungeni. UDA ambao ni wengi wa mbunge pale mbungeni wamejiunga. Sasa niambie ni nini ambalo serikali ikitaka haitafanyika mbungeni? Chenye watataka itafanyika. Basil peke yake na wachache hatuwezi zuia watu 22 ama 25, hamwezi zuia watu watu 300.
Hao wengine.
Hao watakuwa wengi wa wabunge na chenye wanataka watafanya. Ile mimi saizi focus yangu ni kuhudumia Wakenya ambao walinipa nafasi ya uongozi. Kwa sababu wanasema if you can't beat them, what do you do? You focus on delivery. Juu nikianza sasa kusema nitajipea stress bure. Kwa sababu unafika mahali huwezi badilisha ukiwa peke yako. Lakini nikihudumia watu wangu wataona sababu ya kunipa nafasi kama kiongozi wao. Na mimi hakuna siku hata moja nitauza watu wangu. Kitu ambacho akiwafaidi, hata kama nimeambiwa na nani, nawaambia hapana. Hawa ndio walinipa nafasi ya uongozi.
Wakati wa kumimpeach the former deputy president Rigathi Gachagua, tunasikia kuna pesa ilitembea, ulipata?
Kama kuna pesa ilitembea, mimi sikukutana na pesa. Na kama ingekuja singeipokea niweze kupotosha watu wangu. Watu wangu hata kama vile nilikuambia kulikuwa na mixed feelings. Kuna wenye walisema Gachagua aende, wengine walisema Gachagua anafanya fanya nini?
Abaki.
Abaki. Sasa ikiwa hivyo na wote ni watu wangu, mimi nikajiepusha na hayo mambo. Ni kama wewe kama jirani upate jirani wako ako na vita na mke wake. Kama mpita njia utafanya nini? Utapita tu, utaepukana nalo. Kwa sababu ukijiingiza pale, utamezwa na ile vita.
Hutaki kuingilia hayo masuala yao. Very true.
Hiyo ndio nilisema vita ya rais na naibu wake inawahusu watu wangu wa Yatta namna gani? Nikasema hii si vita letu. Na juu sio vita yetu, sisi tukakaa kando. Na ndio sikushiriki kwa kupiga kura. Mimi sikushiriki, nilisema hiyo sio vita yetu, wacha wale wanapigana wapigane. Mimi jambo langu la kwanza ni kuhudumia Wakenya. Kama ingekuwa mswada ambao unahusu watu wangu, ningekuwa pale. Kama ingekuwa mambo ambayo yanahusu watu wangu, ningekuwa bungeni. Lakini vita za watu wawili ambao hatujui walikosania nini na walikosania wapi, inatuhusu nini watu wangu wa Yatta?
Mwesh, wacha tuangalie yale ambayo yameangaziwa kwenye magazeti leo. Very sad. Na nafikiri uko na hapo pia, uko na gazeti la Daily Nation na gazeti la The Standard. Kwenye ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti la The Standard, broke Kenyans are being forced to steal. Mwesh, hawa ni watu ambao unawawakilisha katika bunge la kitaifa. Kwenye gazeti la Daily Nation pia, Ruto taxes create two classes of Kenyans. Na wanasema since President William Ruto took office on 26 months ago, he has raided the payslip of salaried Kenyans 3 times, 4 for those who earn over 500,000, most recently in October, while the deductions have been effected on the pay of both private workers and public servants. The latter have a soft landing from fat allowances and pay increments, which help cushion them from full impact of the new taxes. Mwesh, these are the Kenyans ambao mnawawakilisha katika bunge la kitaifa.
Unajua,
some have been forced to steal to survive, Mwesh.
Na hata madhara mengine ya ushuru, wachana na wenye wameajiriwa. Watu ambao hawana mapato ama riziki ambao inaweza kuwafanya wakaishi, wengi wanalazimika kuiba. Na ndio umeona theft is on the rise kwa nchi. Mambo kama prostitution is on the rise. Na hizo zinaitwa surviving strategies ama coping strategies. Nchi ya Kenya tuko na uwezo wa kuendelea na kukuwa na maendeleo bila hata kuongeza ushuru. Tunafaa tupunguze mambo ya ufisadi, tupunguze uharibifu wa mali ya umma, na tuweze kuinvest kwa miradi ambayo itainua uchumi wa nchi. Nimezungumza mpaka nimechoka. Na nikawapea mfano wa nchi ya Uingereza, nchi ya Amerika. Wakati wa 1981 kulikuwa na rais alikuwa anaitwa Ronald Reagan. Ule jamaa alikuwa rais wa kwanza kushusha ushuru wa nchi. Na aka create kitu inaitwa incentives. Aka incentivize wananchi wakaendelea kuspend. Wewe najua unafahamu kitu inaitwa Black Fridays.
Yes.
Black Fridays ni wakati bidhaa za vitu zinateremshwa.
Una stimulate demand. Mwananchi ambaye hakuwa na haja ya kununua vitu ama bidhaa fulani, kwa sababu umeteremsha bei, anaenda kununua na pesa inaanza kuzunguka, uchumi unaendelea kuinuka. Kwa sasa hivi ukiongeza ushuru unaleta kitu inaitwa panic kwa watu ambao wanatumia hela. Badala ya mtu kutumia pesa yake anaanza kusema, "Ah, wacha nishikilie pesa yangu.
Very true.
Nitaitumia tu wakati inahitajika."
Very true.
Ndio biashara nyingi zimefungwa Kenya. Tembea sasa hivi hapa River Road, wapi, nyumba ambazo kitambo haungepata nyumba ya kupanga. Ungeenda pale unaambiwa na mtu goodwill. Sasa hivi mtu anakuambia, "Naomba tu uje tu, hata usinipe miezi 2.
Ingia tu.
Ingia tu, ukiwa ndani tutaanza kulipishana."
Means the economy is doing bad.
Kwa sababu uchumi umeharibika.
Umezorota, yeah.
Watu ambao wana manyumba hawana watu wa kupanga, mpaka imefika mahali unaomba watu waingie, mnalipana polepole. Hiyo ni tofauti na wakati Kibaki alikuwa rais. Wakati alikuwa, kupata hata sehemu ya kupanga mjini hapa jijini Nairobi ilikuwa ni kero kubwa, yani ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Very true.
Kwa ni kazi, kwa sababu uchumi ulikuwa mzuri, ukifungua unapata faida, kwa kila mtu anapingania. Demand ya hizo nyumba ilikuwa juu than the supply. Na ikakuwa sasa mpaka watu wengine wanasema goodwill. Imagine mtu, goodwill kwa kawaida ni kutumia kama tuseme kama hii Maisha Radio, Radio Maisha, niseme sasa nataka nichukue hii studio na bado niendelee kutumia jina yenu. Nyinyi mmejiuza, unaelewa? Pale utaniitisha goodwill. Lakini wakati huo mtu ako na duka hata haijaanza, unaitishwa goodwill kwa sababu demand Ilikuwa juu kuliko supply.
ilikuwa juu.
Sasa hivi hakuna hata goodwill. Kwanza hata maduka ambayo yana majina, mtu anakuambia chukua tu, ikiwa hata mimi sijali, bora tu unipe pesa, Tulipane mwezi baada ya mwezi.
Tutalipana tu.
Kwa hivyo inabidi tukae chini. Sisi ni Wakenya. Nchi yetu ikiendelea vibaya inatuumiza wote. Nchi yetu ikinawiri tunafaidi sisi wote.
Very true.
Hii si mambo ya siasa.
Very true.
Lazima tuangalie bila kuongeza ushuru. Tuwe na miradi ambayo inafungua nafasi za ajira. Kama sasa hivi unaangalia umeme. Electricity in Kenya is one of the expensive services.
Very true.
Na bado kuconnect wananchi na umeme, serikali naona kama inafanyia watu favor. Badala watu wajue, ukiunganisha mtu na umeme, huyo ni new customer umepata. Ni kama mtu ako na duka na una wanunuzi na hutaki kuwauzia. Umeme nchi hii hatufai kuwa tunaongea kuna eneo hazina umeme. Wanafaa kuunganisha Wakenya wote ambao wanataka umeme, kwa sababu ukiwaunganisha na umeme, tayari umepata customer wapya, na hiyo ni njia moja ya kutengeneza riziki.
Tunatokaje kutoka hii changamoto, Mhesh?
Pia, kwa industries, kwa factories kuna wawekezaji, investors ambao wanataka kuinvest Kenya kwa factories, lakini ile bei wanaitishwa ama wanatozwa na serikali ya umeme iko juu sana mpaka mtu anakimbilia nchi jirani. Tukiangalia kama wewe ni investor, ni umeme wa factory, teremsha bei, toa ushuru kwa hilo, ndio uweze kuwavutia hawa watu wa invest kwa nchi yetu. Wakiwekeza hapa, utafungua nafasi za ajira, vijana watapata kazi, na hiyo ni njia moja pia kufungua ushuru wako, kwa sababu watu wengi wakipata kazi, unaongeza ile customer base ya watu ambao wanalipa ushuru. Haya ni mambo ambayo hayahitaji I mean, utafiti, hayahitaji scholars. Ni mambo ambayo any person ambao kichwa inafanya kazi anaweza kuyaangazia na aone haya nikiyafanya nchi yangu nitaifungua na nitaipeleka mbele kwa mambo ya uchumi wa nchi.
But hatufai kumlaumu rais, sio?
No, rais ni kinara wa nchi na kama dereva, wewe ndio unaongeza, wewe ndio unashikilia steering. You need to have proper experts ambao sio theoretical economist. Shida yenye tuko nayo ya nchi hii, unapata badala ya kupea the right people kazi, unapea kazi watu ambao mnafahamiana, watu ambao walikufaidi kwa njia moja ama nyingine, watu ambao watakusaidia kisiasa, badala ya kumpa mtu ambaye ni mtaalamu, ambaye si theorist. Shida tuko na matheorist wengi. Unampa pale, haya ni theory tu, na badala ya kuwa na practical Strategies, mnakuja na theories, hypothetical strategies ambazo haziwezi fanya kazi na kuweza kuleta kufungua hali ya uchumi. Kama sasa angalia Ukambani mzima, Northeastern mzima, pia pande ya Northeastern mpaka Samburu huko kote, those people do not need fertilizers. Wako na mashamba ambayo hayajatumika, rotuba ipo. Kile kitu wanahitaji ni maji ambayo yana support irrigated agriculture. Na yale maji wanayahitaji ni kutengenezea bwawa, zile dams, proper dams, then divert mito ambayo inaenda mpaka Bahari ya Hindi kwa hizo dams, then unganisha wakulima na wanunuzi wa chakula. That doesn't need a genius to do. Na ukifanya hivyo, nchi itaacha kuimport chakula.
It's a basic thing, eh?
We should not be importing food.
Tukuongezee term limit, mwisho, to 7 years.
Mimi, yes, unaweza ongeza muda wa kuzungumza. Muda nahitaji.
Tukuongezee term limit.
Term limit kama mbunge, mimi hata I don't care about the term. What I care is service. Wananchi kama wanaona nawafanyia kazi, wata renew my contract. Hata kwako kazi, contract yako itakuwa renewed based on performance. Kama hufanyi kazi, you don't need to be, your contract to be, hata wewe mwenyewe jiuzuru tu. If I feel I'm not doing good for my people, I'll not even wait to be your term. Nasema tu mimi nimeinua mkono.
Tosha. 2027 governor?
Hapana, 2027 nitafanyia bado watu wangu wa Yatta kazi. Kwanza ni I create a base. Kwa sababu mwongozo wangu ni siku moja watu waseme, "We never knew Yatta will be like this." That is my focus. You bring that change. Ndio baadaye wananchi ndio watakwambia sasa, umetufanyia kazi vizuri, tunataka kukuongeza nafasi kubwa. Lakini kwa sasa hivi mimi mwongozo wangu sio nafasi ya uongozi, ni kuwafanyia kazi. Mimi ni mfanyikazi wao. They are my bosses.
Naona Victor Mulama yuko hapa, atakuwa anatuletea habari za sasa mwendo wa saa 3. Muhesh, asante sana kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo kuweza kupiga gumzo.
Nashukuru sana.
Zaidi ya Wakenya milioni 1 walikuwa wanakusikiliza asubuhi ya leo, and I must say you are one of the sober politicians.
Asante sana.
Tuseme ya kwamba mgala muue, sio Mulama, mgala muue, lakini Haki mpe.
haki yake mpe.
Haki yako, tumekuvisha kilemba chako, Mhesh.
Asante sana. Wacha tufanyie watu wetu kazi, nchi yetu iweze kusonga mbele. Yeah, because Kenya ni yetu, na Kenya ikienda, mambo ya Kenya ikisonga mbele, tunasonga nayo. Kenya ikirudi nyuma, tunarudi nayo.
Kabisa.
Hatuwezi toroka nchi yetu. So let's serve our people.
Nilikuwa namwambia Victor Mulama, alikuwa namwambia mheshimiwa kwamba he's too sober or he's too genuine for politics, Mulama.
Naam. Wajua sasa watu wana silika na tabia tofauti. Kwa hiyo tabia yake pia inafaa zaidi kuwa katika uongozi wa Kenya. Naam.
Si tumezoea Tumezoea kutenga.
Asante sana.
Si fujo fujo.
Asante sana Robert Basil ambaye ni mbunge wa Yatta tumekuwa naye. Wacha tumpishe ndugu yangu Victor Mulama aletee habari za sasa mwendo wa saa 3.
Asante.